Karibu sana kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain. Sasa kuna vitu vingi leo tunataka tuvifanye hapo mbele, lakini kabla hujafikia huko, hii ni Gawaza Brain, ni channel ya kijasiriamali Tabata, Dar es Salaam, ndio sehemu ambayo tunapatikana. Unaweza kuniandikia kwenye email yangu kwa unayoiona hapo. Na wewe ambaye ndio mwanzo kabisa unapata content hizi, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike, unaweza ka comment. Vile vile unaweza ukalike kwa kutupa support, uka comment ili tuoneshe kipi ni changamoto kwako wewe. Naitwa Mohamed Gawaza, na ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, unaweza ukawashirikisha na wenzako waweze kupata updates. Sasa kuna hichi kitabu Mjasiriamali Mbunifu, ni copy ya kitabu, yani soft copy ambayo inauzwa kwa gharama affordable ni 7,000 na kinadili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani, let's say sabuni za maji, za unga, za kipande, sabuni za tiba, dawa chooni, zote ambazo unazijua wewe zipo ndani ya hichi kitabu. Na kuna nyingine hii hapa, hii inauzwa shilingi 4,000, inauzwa inaitwa unga lishe na chai hai, ambayo inadili na utengenezaji wa product mbili tu. Product yenyewe ni unga wa lishe na chai hai. Hizi zote ni soft copy. Kwa hiyo mtu ambaye yupo tayari kulipia anaweza akapata kitabu hicho. Mtu ambaye yupo Uganda, Kenya, Nairobi, Msumbiji, kokote ambapo wewe upo unaweza ukatumiwa, hata upo Marekani, upo Canada, wapi, Yugoslavia, unaweza ukapata kitabu hichi kwa gharama nafuu kabisa. Hizo nilizokutajia T shilling. Leo tunataka tutengeneze sabuni ya magadi na hatua hii itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo nitaielezea hapo soon. Na hii video imeeditiwa baada ya kuwa tumeshafanya product. Hii ndio product ambayo tumeshaitengeneza. Tulitengeneza sabuni ya magadi ambayo unaiona hapo katika screen yako. Then nikaja kukueditia hii video ambayo kipindi tulipokuwa tunatengeneza, je, tulifanya vipi? Tuliandaa nini? Kwa hivyo ndio vifaa ambavyo tulikuwa navyo. Hivyo sina idadi, siwezi kuvitaja vyote, lakini then tutakapokuwa tunaendelea kurekodi video na kuedit, kuingiza voice hii, nitakuwa nakuelezea kwamba hiki ni kitu fulani, kitu fulani, unaweza ka mention moja kwa moja, na wewe unawezekana ukakaa na daftari lako kwa ajili ya kuandika. Sasa cha kukushauri tu hapo, uwe na kalamu na karatasi kwa ajili ya kuandika kila kitu ambacho kitakuwa na kitaja, kwa sababu nitakuwa naenda kidogo fast as possible as work. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinatumika mara nyingi katika utengenezaji wa sabuni hususan hizi za magadi. Kitu cha kwanza tunaweza tukazungumzia caustic soda, ni kitu ambacho ndio cha mwanzo. Caustic soda ni kitu ambacho ni cha mwanzo kabisa. Kwa mtu ambaye hatakuwa na caustic soda, kwa ufupi hataweza kutengeneza hii product yake. So make sure unayo caustic soda. Na caustic soda inaandaliwa masaa 24. Mimi nilishaiandaa yangu jana. Leo tukaja nikatengeneza. Kwa hata kama wewe unaweza kufanya hichi kitu kaandaa kabisa, kesho yake ukaja ukatengeneza. Kwa sababu gani? Caustic soda inatakiwa iandaliwe then ilale masaa yasiyopungua 24. Wanasema overnight sleeping. Yakalala masaa 24 na yakazidi, inakuwa sio mbaya. Na kitu cha pili tutakuwa na mafuta. Si natumia mafuta ya mbosa leo, japokuwa unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo una miss, unaweza ukawapenda kama mafuta ya mawese, mafuta ya nazi, mafuta ya mise au haya ya mbosa, mafuta ya nyonyo. Kwa hiyo whatever ambayo yote unayo, unaona kwamba haya ni mazuri kwako, unaweza ukayatumia. Kwa hiyo kuna hatua hapo za kufanya. Hatua ya mwanzo kabisa ni kuandaa chombo. Unavaa zile safety gears. Mimi sikuvaa, lakini unaweza ukazivaa kwa sababu ni make sure sitachafuka, sitapata chemical yoyote. Kwa hiyo utachukua mafuta yako utayamimina katika ndoo yako ambayo unataka kutumia katika utengenezaji wako wa hii bidhaa. Hiyo ndio itakuwa ndo hatua ya pili baada ya kuandaa chombo chako. I say make sure unavaa gloves, unavaa mask, safety boot zile, kwa sababu hizi ni chemical, zikikuangukia mimi simo. Kwa make sure unavaa hivyo. Na kitu cha pili utachukua sodium silicate, ndio hiyo ninayochukua saa hizi. Nitachukua kiasi kadhaa ambayo nitakuja nitaitia humo vile vile. Sodium silicate nitaitia, na mwishoni nitamalizia nitatia kitu kingine ambacho utaona hapo mbele nitakwambia. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138 au 0753236313 au 0620320597. Big up sana, kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, unaleta kwa like. Kitabu hichi unaweza kukipata kupitia akaunti zangu mbalimbali, na hii video unaipata kupitia akaunti yangu ya WhatsApp. Kama unahitaji kumalizia video hii, basi karibu WhatsApp, unaweza kani inform kwa njia yoyote. Namba zangu zipo tatu hapo, zipo WhatsApp, unaweza kuzichukua hizo ukanitaarifu, bwana, mimi nahitaji hiyo video, then nakupa namba ya kulipia, then nitafanya hiyo kitu. Hii ni Mjasiriamali Mbunifu. Ndani yake unaweza kujifunza hizo bidhaa zote ambazo tunazifanya.
Hususan jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, products tofauti tofauti za viwandani, kwa ambaye anataka kujifunza jinsi ya kutengeneza zile batiki, chaki, mishumaa, vitu mbalimbali ambavyo wanavitaka vyote vimezungumziwa. Kwa ufupi ni soft copy ambayo inauzwa 7,000, mtu yeyote anywhere anywhere unaweza kukipata. Au nipigie tu simu, naweza kutumiwa moja kwa moja kwa sababu ni soft copy, haina hata gharama nyingi, haina hata MB 4. Thank you, big up, let till next time. Mohamed Gawaza.